Yes, bana, kuelekea mchezo wa watani wa jadi baina ya Young Africans na Simba Sports Club kumeibuka mjadala fulani hivi kuhusiana na promo ambazo Young Africans wamekuwa wakizifanya, na tunafahamu kuanzia wiki imeanza, yani Jumatatu ya tarehe 25 mwezi huu wa 4, Young Africans wamechukua hatua mbalimbali za kufanya promo na kwenda kwenye vyombo vya habari, kufanya banners, kufanya matangazo mbalimbali kwa ajili ya kuitangaza mechi, kuhakikisha kwamba mashabiki wanajaa kwa wingi. Sasa ikifikia siku ya Ijumaa ya leo ambayo ni tarehe 29, amesikika afisa habari wa Young Africans pamoja na msemaji wa timu hiyo Hassan Bumbuli pamoja na Haji Manara wakilalamika kwamba viongozi wa Simba wamekalia kimya dabi hii, hawaizungumzi wala hawaitangazi kokote. Na ukipitia kwenye peji za Simba wamekuwa wakiposti vitu vya kawaida tu, wachezaji wako mazoezini, hawajaposti bana yoyote ambayo inahusiana na dabi, lakini pia wamekuwa yani kawaida tu kama wanaelekea mechi ya kawaida, labda mechi na Tanzania Prisons ama mechi na Mbeya City, kitu ambacho Manara na Bumbuli wameona sio sawa, na Manara kaenda mbali zaidi akasema kwamba pengine wanaogopa washabiki wao wakijitokeza na kujaza uwanja, Yanga ndo wananufaika na mapato kwa sababu Yanga ndo mchezo, yani ndo mwenyeji wa mchezo. Sasa Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, akaja na majibu kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, niwapeni spika ya sumu ya panya au niwapeni lori? Naona mnalialia wanasimba wenzangu, sisi ndo timu yenye mvuto. Pamoja na wao kuzurura wiki nzima kwenye vyombo vya habari, bado wameshindwa kutengeneza mvuto. Twendeni Benjamin Mkapa kesho tukawafundishe kushangilia na tukawaimbie nyimbo zetu. Wameona ukubwa wetu, tumekaa kimya kidogo huku tukinunua tiketi kimya kimya, wamepagawa. Promo za old school zimegonga mwamba, ngoja tuingie kazini. Watu wa promo za kizazi kipya, bangili hazijasaidia. Huyo ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda na Ahmed amewajibu kwa staili hiyo. Katika kuelekea mchezo, watu wengi wameona kama hii dabi imekaa kimya sana, dabi haina amsha zile kama ambazo tumekuwa tukizizoea. Pengine dabi itaenda kuwa imepoa sana. Kwa mfano kuna dabi ile ya ngao ya hisani tuliona hadi uwanjani kulikuwa kuna magepi, yani uwanja haujajaa ile full capacity kama tunavyojua dabi nyingine zinavyokuwepo. Kwa hiyo ukitizama Simba wamechagua kwenda kimya kimya na kuweza kuweka mambo yao kimya kimya. Hata kwenye press conference leo nafikiri umemsikia mwalimu Pablo pamoja na Shomari wameongea kidogo tu, yani hawaja address mambo mengi, yani kama wanazungumzia mchezo wa maana. Unafikiri inakuja kutokana na nini? Nipe comment yako. Kwa nini unahisi Simba wamechagua kwenda kimya kimya kwenye dabi hii ya Kariakoo dhidi ya Young Africans?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,